Ili maisha yawe mazuri, usitumie uwanamke wako kutaka kupata vitu unavyovihitaji kwenye maisha.
Mafanikio ambayo mpaka sasa umeyapata.
Kuna muda mtu anafikiri labda kutoa hijab, kuvaa unabanwa, uonyeshe maumbo ndo utapata fursa.
Nusu uchi.
Hapana. Tumia akili, tumia maarifa, watu watakukubali tu kama unawapa matokeo.
Umeweza kujilea mwenyewe na mpaka kufika hapa. Tupitishe mapito yako ya kielimu na mpaka hapa profession yako umebezi katika vitu gani?
Kwa mfano mimi nimeolewa, lakini simchukulii mume wangu poa hata kama napata fursa nyingi zaidi, kwa sababu kwanza ndoa ni ibada. Mimi nimeumbwa kama msaidizi wa mume wangu. Mume wangu anapambana kila siku ili familia yetu iwe sawa. So kwenye hapo kwanza mume wangu mimi ni classmate wangu.
Okay.
Tumesoma wote chuo na mimi nilikuwa siara wa kike, yeye wa kiume. Mamangu alifariki nikiwa na miaka 8.
Okay.
Kwa nimekuwa katika mazingira ambayo najilea. Na mimi kipindi naanza kazi nilikuwa nimepangiwa kuishi na mtu kwenye nyumba moja. Yule mtu alikataa kuishi na mimi.